Bwana Yesu asifiwe. Mimi wenyu Miriam Ndunge, mtumishi wa Mungu, niko upande wa Utawala Kithunguli. Nashiriki na kanisa ambayo inaitwa Alpha and Omega Church Utawala. Nikiwa katika hilo kanisa, nikiwa mwanjilishi. Niko na stori refu na ningetaka yote atakayesikia hili video usiipite, sikiliza kisha ushare, maana ninahitaji na ninawahitaji kuwa msaada kwangu kwa ajili sana juu ya kazi ya Mungu. Ili kazi ya Mungu iko ndani yangu, sijajiforce na sijajituma, nimetumwa na Mungu na imenisumbua muda mrefu kutoka utoto wangu, na ndio maana niko nasema niko na stori refu ndiposa nifike mahali nimefika. Mafansi wangu, kuna wale mmekuwa mkinisikiliza kineno, mnanisikiliza kupitia neno, mnanisikiliza kupitia nyimbo, katika TikTok, katika YouTube, huko kote utanipata, Facebook utanipata. Mimi ni mwimbaji na mimi ni mtumishi wa Mungu. Nimetoka mbali hadi mahali nimefika, lakini nikiangalia safari ya huduma yangu imekuwa na changamoto mingi, na kusimama kwangu kumekuwa na changamoto. But nashukuru maana sijajiita, nimeitwa na Mungu. Kisha sasa topiki yangu zaidi kubwa yenye ninahitaji msaada kwenyu kama watu mnaonisikiliza, mahubiri, nyimbo za gospel, nafurahianga sana mkinifuata. Wengine msijaona komenti mbaya, nashukuru Mungu maana Mungu anawapenda. Na wote mmekuwa mkinifuata pia, Mungu awabariki na haja yenyu aijue na awatatulie. Kanisa yenye nimekuwa nikishiriki, wakati nikuja kuanzisha kanisa Utawala, nikuja nikapata ploti. Ploti ambao nyuma kuna watu, nikalendishwa pale. Nimekaa na nikapata mahali naweza jenga kanisa. But sasa sina ule nguvu naweza jenga mahali pale. Kwa hivyo nimekuja mbele zenyu kama mtumishi wa Mungu, nikiwa na unyenyekevu mwingi. Yeyote atakayesikia hili video na anguswe tu, munisapoti. Naomba tu sapoti yenyu ili niweze kujenga kanisa. Sijaomba sapoti nile, naomba tu sapoti yenyu ili niweze kujengea mwangu kanisa. Kwa maana niko na huo mwito, na huo mwito umesumbua moyo wangu kama kidonda. Maana nimepitia mambo mengi zaidi, hata katika familia wangesema nimerogwa, wakanifanyia mambo mengi hata katika uganga, lakini yote haikuponea pale. Wakati nilisimama nikajua Mungu, ndio nilipata kujielewa ni nini kinakuwa kinanisumbua. Nikaelewa ni huduma, na niliposimama huduma ukaendelea. Maana hata huku niko nikikuja sikuwa najua mtu yoyote. Kule nilitoka ndio nilikuwa najua watu, maana nilikuwa nimekaa sana huko. Nilipokuja huku hakuna mtu niliyojua. Na hapa tu Mungu alinileta, akakuja akaniunganisha na watu. But mnaelewa kanisa ikianza, unapatana na watu sana wako chini, uwaombee wainuke. Kwa hivyo hata kama sisemi hawana support nami, wananisapoti pakubwa kulingana na vile wana uwezo. But kujenga kanisa inahitaji sapoti kubwa. Nyinyi mnaonipenda, nyinyi mumependa mahubiri yangu TikTok, hata YouTube. Nyinyi mumekuwa mkisikia mkibarikishwa na nyimbo za gospel ninayowaimbia. Na waomba munishike mkono ili niweze kujengea Mungu kanisa. Maana ni mwito na umenitesa. Huu mwito, kuna wakati nilikuwa wazimu, familia wakaona nimerogwa, nikajaribu kupelekwa kwa waganga, sikupona. Lakini wakati niliokoka, ile hali ikaniacha, nikawa katika maombi mpaka waleo nikakuja kuelewa Mungu unena nami. Mungu unena nami. Maana nimewaambia wapendwa, dhahabu, wakati unasikia Biblia inasema dhahabu haiwezi itwa dhahabu kama haijapitishwa kwa moto. Ni kweli na ni kweli kabisa.
Maana nimeungua, nimepitia mengi mpaka mahali nimefikia, but nimehesabu yote, nikaona nitumikie tu Mungu. Utakayesikia ili video, naomba tu support, munishike mkono, nijengee Mungu kanisa. Nimepata kiwanja na nikajicommit ile kiwanja, nikafanya 1 2 3, ikawa upande wangu. Kile sina sasa ni kujenga. Wewe utakaoniona umeblesiwa na Mungu akakubariki. Nimeomba nikiwa hai, maana mwito uliye nilio nao katika hii dunia nikihesabu yote, mimi naona kile nimebakishia ni kutumikia Mungu. Maana kama ni ndoa nimezipitia, kama ni watoto nimebarikiwa na wao. Nataka kuwa msaada kwa watu wanaweza kuwa wamepitia mazito kama mimi. Kwa hivyo nimepata mahali, but naomba msaada. Yote atakayeona hili, mshike mkono na mtabarikiwa na Mungu, na Mungu hatawaacha. Kwa maana kuna kitu nataka kuwaambia hivi. Wakati unaona mtu ako na wivu, ule wivu huwa unakuwa kama kidonda kwake, inamuuma afanye hiyo wivu, afanyie wengine mabaya. Kama kuna mchawi, anaweza taka kuacha ule uchawi, lakini juu ni kitu kiko ndani yake kinamuuma, ndiposa aroge watu. Kila kipawa husumbua mtu. Changu ni cha unabii, changu ni cha kutumikia Mungu, changu ni cha kuomba kwa amani, changu ni cha kuombea wagonjwa, changu ni cha upatanishi, na kimenisumbua. Lakini wakati nimejielewa, at least Mungu amekuwa nami. Kwa hivyo naomba ombi langu kubwa, support me, we unanipenda na yoyote, maana upendo ni wa Mungu. Unguswa uwe yoyote, sijabagua. Atakayeona ile video, nimeomba support nijenge kanisa, maana hata hapa niko stahili, maana wakati tunahubiri tunaomba, kuna tenant huenda tunawasumbua, lakini nashukuru Mungu maana alinianzishia hapa na ameona nisonge mbele. Ombi kwenyu Miriam Ndunge, mtumishi wa Mungu ambaye aliniita na amenituma. Atakayeguswa abarikiwe sana, na Mungu akakusikia na akaone kilio chako. Ni vizuri kusikia hili na kunishika tu mkono. Namba yangu iko hapo kwa ambaye ukiingia TikTok channel yangu utaiona namba yangu hapo, na ninaweza kulitaja 0797 73 72 12, 0797 73 72 12. Yote tu utakayesikia, utakayepita hii message, usinipite tu, nisikilize na kisha ushare hata na rafiki, maana mimi naomba msaada. Utakapokutamani kunitafuta pia namba ndio hiyo, munitafute na niko tayari, maana ombi langu na moyo wangu upone, nimtumikie Mungu, maana ni mengi nimeyaona kutoka kule nimezaliwa, kutembea huku na huku, niliona tu heri ningali niko hai, nipende Mungu, maana ameponya maisha yangu. Kwa maana kama sio yeye, ningekuwa nilikufa kitambo. Akiniumba na akiniacha kwa familia yetu ya watu waliokuwa wengi wamebaki watatu, ako na sababu. Mpendwa, support me, nijengee Mungu madhabahu, na ninajua mtakuwa wa kubarikiwa, mtakuwa wa kuinuliwa na mtakuwa wa kutendewa mema. God bless you. Barikiweni na Mungu.